A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu wapendwa watazamaji wa channel ya Istiqama Swahili TV 2, tunawakaribisha muendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi adhim. Leo tunawasomea aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun kanat lahum jazaan wa masira. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa Allah ameelezea hali za watu wa motoni, tabu watakayoipata na kuelezea mashaka ya ndani, amwambie hawa watu wengine ambao hawataki kufuata mwongozo wetu, adhalika khairun, hiyo tabu na dhiki wanayoipata watu motoni, khairun, ndiyo jambo lilokuwa bora sana, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au pepo ya kuishi milele ambayo wameahidiwa wacha Mungu, kanat lahum jazaan wa masira, itakayokuwa kwao ni malipo kamilifu, malipo yenye kutosha matendo yao, wa masira, na mafikio yasiyohamishika. Hili swali ndugu zangu katika imani inatakiwa kila mmoja ajiulize. Hapa katika Qur'ani inatajwa adhabu za watu wa motoni, alafu wanaambiwa walinganishe kati ya adhabu zile na pepo. Sisi hapa duniani bado hakuna adhabu za watu wa motoni na bado hakuna pepo, lakini hapa kuna matendo ambayo unaweza kuyafanya wewe yakakupeleka motoni na kuna matendo unaweza kuyafanya wewe yakakupeleka peponi. Lazima uwe na mizania, lazima una mizani, una mizani ya kuweza kupima, kuangalia hili nalofanya ni tendo la wapi, hili tendo la motoni, alafu hili nalofanya lingine la peponi, lipi bora? Utapata wazi kwamba bora ni lile tendo ambalo linakupeleka wewe peponi. Kwa kama tendo la peponi ni bora, basi lazima uhakikishe unafanya litalokupeleka peponi, ambapo huko ndio utakuwa kuna malipo bora, kuna mafikio yaliyokuwa sahihi zaidi. Usiende ukafanya jambo tu bila kutadabari, bila kufikiria katika akili zako. Muislamu anafikiria, anakaa, analinganisha mambo. Adhalika khairun, je, hivi kweli inawezekana vipi jambo la kupeleka motoni likawa kheri kuliko la kupeleka peponi? Bila shaka jambo la peponi ni bora zaidi. Kwa lazima ndugu zangu katika imani, matendo yetu tuyaangalie, tuyachuje. Tuyachuje ndugu zangu. Ukaenda ukajitia katika mambo ambayo yatakupeleka motoni, subhanallah, umeingia katika balaa kubwa. Balaa hilo hutoweza kuliondoka, kuna adhabu hazina mfano. Lakini ukiona tendo la peponi, fanya, umeingia katika neema kubwa. Huko ndio kuna malipo mazuri na ndipo kuna mafikio ambayo hayahamishiki. Ninakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, ninakuiteni na kuwalingania kuyapima matendo yetu. Kila tendo linalokupeleka motoni bila shaka ni tendo baya. Tendo bora ni ambalo linalokupeleka peponi, lifanye na liepuke lile la motoni upate kusalimika. Tuendelee kufuatiliana katika chaneli yetu TV pendwa ya Istiqama Swahili 2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.